Hatuna tatizo na kuongeza kasi ya ujenzi, lakini tuna tatizo na kujaribu kuruka hatua, kwamba msijali, tuanze tu shirikisho la kisiasa, nyingine pia tusema sisi hapana, tunashauri wenzetu tuende hatua moja baada ya nyingine. Mkataba ule unaelekeza tunaanza na umoja wa forodha, tulitoka hapo tunakuja kwenye soko la pamoja, kisha tunakuja umoja wa kifedha, monetary union, hatimaye shirikisho la kisiasa. Limeletwa kwa Kiingereza kabisa, entry point in customs union, then the common market, subsequently, na tuko tunaquote maneno ya katiba ile, subsequently the monetary union and ultimately the political federation. Ni kweli kabisa hatukuunga mkono kuharakisha shirikisho la kisiasa kabla ya kukamilisha hatua hizi za mwanzo. Hatujaficha mawazo yetu hayo, tumeyatoa wazi na tumeyatoa kwenye vikao halali, lakini tumefanya hivyo kwa nia njema ya kutaka shirikisho lijengwe juu ya msingi imara, na msingi huo tunavyoamini sisi si mwingine bali msingi wake ni utangamano wa kiuchumi, kwa maana ya umoja wa forodha, soko la pamoja na umoja wa kifedha uliopangika vizuri, unaofanya kazi vizuri na kuwanufaisha wanachama wote sawia. Tunataka lazima tutambue, ndugu zangu, kuwa kunufaika kiuchumi ndicho kichocheo kikubwa kwa nchi kujiunga na kuendelea kuwa mwanachama wa jumuiya. Kichocheo hakiwezi kuwa shirikisho la siasa. Kama mambo ya kiuchumi yakipangika vizuri na kila mbia akinufaika sawia, unajenga msingi imara wa shirikisho la kisiasa kustawi na kudumu. Kama ngazi hizi tatu za awali hazitashughulikiwa ipasavyo na nchi wanachama zikahisi hazinufaiki ipasavyo, shirikisho litayumba au kuyumbishwa, hivyo kudumu kwake kutakuwa kwa mashaka. Na sisi tunapotoa ushauri huu, tunatoa ushauri kwa uzoefu wetu katika muungano tuliokuwa nao. Vinavyoacha msuguano ni masuala ya uchumi tu, sio haya siasa. Haya siasa haina tabu, kila watu wako tu. Zanzibar pale kuna makamu wa rais wawili, sisi tunaye mmoja, tuna waziri mkuu. Huyu ya siasa haya yamekaa, bunge lipo, baraza la wawakilishi lipo, haya hayana tabu. Lakini siku zote misuguano iko kwenye ardhi. Ndio maana wenzetu tunawashauri, jamani, sisi wenzetu kwa uzoefu wetu, mkijaribu kuyapuuza haya ya uchumi ambao ndio gains za wote, mkadhani hiyo kubwa ni ya siasa, lile la siasa lile shirikisho mnachokifanya pale wote mnapoteza, na mnavyopoteza kikubwa ni sovereignty. Lakini mkiyatengeneza ya uchumi vizuri, mmoja wa forodha anafanya kazi vizuri, biashara zina bidhaa zinavuka kwenye masoko, soko la pamoja mambo yake ni mazuri, umoja wa kifedha kila mmoja ananufaika, anaona tu uchumi wake unavyosaidia kukua. Haya siasa mkishatengeneza yanakuja yenyewe. Na hata ule mkataba umesema hivi hivi, entry point customs union, later common market, subsequently monetary union and ultimately the political federation. Tanzania ni kati ya nchi zinazotaka ngazi zote za mchakato wa utengamano zitekelezwe moja baada ya nyingine bila kuruka moja. Kwa msimamo huo, Kwa msimamo huo na mtazamo huo wa serikali, shirikisho hiyo ndio hatua ya mwisho. Na huo sio msimamo wangu binafsi wala wa serikali peke yake, ndio msimamo wa Watanzania walio wengi. Bila shaka sote tutakumbuka mwaka 2006 wakuu wa nchi wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki waliamua kuunda kamati maalum kila nchi kukusanya maoni ya wananchi wake kuhusu swali moja tu, kuharakisha shirikisho kwa hapa nchini. Kamati hiyo iliongozwa na Profesa Samuel Wangwe. Wamehoji watu wengi. Taarifa yake inasema Watanzania 74, asilimia 74.4 wanaunga mkono kuwepo kwa shirikisho, lakini asilimia 25.4 tu ndio waliounga mkono kuharakisha kwake. Sasa huu ndio msimamo wa wananchi wa Tanzania kwa serikali yao. Takwimu hizi zinaelezea ukweli kuhusu hisia za Watanzania kuhusu kuwepo kwa shirikisho na kasi ya utekelezaji wake. Watanzania wengi sana wanaunga mkono kuwepo kwa shirikisho, lakini wanataka jambo hilo lisifanyiwe haraka. Wanataka ifanyike kwa umakini mkubwa na tuende hatua kwa hatua kama ilivyoainishwa katika mkataba uliounda Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Sera na msimamo wa serikali inakwenda sambamba na ile ya wananchi wa Tanzania. Ndiyo maana tumeafiki mapendekezo ya Mheshimiwa Amos Wako, alikuwa wakati ule Attorney General wa Kenya, mwaka 2004 viongozi wa Afrika Mashariki, maana hili swali lilikuwa linajirudia kila wakati, kuharakisha shirikisho, kuharakisha, wakaunda tume ya Amos Wako na wenzake kupendekeza namna ya kuharakisha utekelezaji wa mchakato wa utangamano Afrika Mashariki utakaofikisha haraka kwenye shirikisho. Tume ile imefanya kazi nzuri. Kwa upande wa Tanzania, kamati ya Amos Wako ilitambua hisia za Watanzania.